Na tusalie mtazamaji katika eneo la Pwani la kwenye kaunti ya Kilifi ambapo shughuli za masomo katika shule ya upili ya Kanon Kuri katika eneo la Rabai kwenye kaunti ya Kilifi zilitatizika baada ya wazazi kuandamana na kuvamia shule hiyo wakitaka kuondolewa mara moja kwa mwalimu mkuu kufuatia kudorora kwa viwango vya elimu katika shule hiyo. Wakiandamana nje ya ofisi ya mwalimu mkuu, wazazi hao walilalamikia uongozi mbaya na kutowajibika katika kujukumika, wakisema kwamba hali hiyo imesababisha matokeo duni ya mitihani ya kitaifa kwa miaka 4 tangu mwalimu huyo ajiunge na shule hiyo.
Toka alivyokuja hapa education standard yazidi kushuka chini. Alivyokuja hapa tulikuwa tuko around 2.6, sasa hii tumerudi 1 1.0 mean score. Halafu watoto wafukuzwa shule kila siku, ndio hiyo yasababisha hizi E's. Mwaka jana tumepata 47 D minus na 49 E's. Sasa tuelekea wapi?
Tumeandika mabarua kwa TSC, hata hii ndio kopi ya hiyo barua tumepeleka katika sub county, county, regional na Nairobi kwa TSC. Tumepelekea Nancy Macharia na hakuna effect yoyote ambayo imetokea. Shule inazidi kudidimia.
Saa hii huyu headmaster sisi hatumtaki, na watoto hawana maji shuleni, watoto chakula ni maharagwe kila siku na tunalipa haki yetu, tunataka tupate.
Hata hivi mwaka huu haukuletwa watu wengi hapo kwa sababu hii Kuri imekuwa ni failure. Kwa ufupi, Kuri si shule tena.
Wacha tuende na wazazi mahali, tukae chini na wao, wanieleze shida ni nini, wachague watu fulani, tukae kama watu wazima, mimi nichukue niende kwa authorities concerned, nione ile hatua tunaweza chukua.
Serikali ya kaunti ya Tana River ikishirikiana na washikadau mbalimbali imeanza